Kwanza kabisa kutokana na hiyo makosa ambayo nilikuwa nayo, niliwahi ongea na bibi yangu kwa muda, but nikaona kwamba haiwezi, like, she cannot trust me.
Nilipigiwa simu kama nimelala, ati akaniambia ni Gidi na Ghost, unasikizanga Patanisho? Nikamwambia eh. Sasa mimi nikaona ni mchezo, nikaona ni mtu ananienjoy tu, nikamwambia huwezi kuwa Gidi. Akaniambia Moraa ni Gidi.
Okay, mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ati Gidi?
Yes. Unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Hii si sauti ya Gidi.
Kwa nini unasema hii si sauti yangu? Ni Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Nikamleta karibu na Patanisho. So kutoka hapo tumekuwa tu tukisikiza.
Patanisho is real, it's not about the drama, ni kitu ina happen kwa ground.
Okay, na
Waambie Gidi, Gidi namsikizanga sana.
okay.
Kwanza nikisikia hayuko kwa Patanisho, hata sometimes nasikia kama nisisikize, lakini hao watu Mungu naye aliwapea hekima. Aliniomba msamaha ile yani ya ukweli. Unajua kuna mtu unaangalia unaona yenyewe huyu mtu hata kama ameomba msamaha ni ile ya juju.
Jambo vipi wanajambo? Natumai mko salama, pia mimi niko salama. Kwa majina ni Samuel Maina, content producer Radio Jambo. Na kama mnavyoona leo hatuko studio. Tuko wapi? Tuko Pipeline, Embakasi constituency, ndani ya Nairobi County. Na siko peke yangu. Kando yangu niko na wageni ambao wataweza kujitambulisha.
Naitwa Steven Saka Nyandiko.
Na kando yako kuna nani?
Dina Moraa.
Dina Moraa.
Yes.
Okay. So Bwana Steven na Dina Moraa, tungependa kuwafahamu zaidi. Mwanzo nyinyi ni kina nani? Are you marafiki? Are you a couple? Nyinyi ni kina nani?
We are a couple and we've been married for quite long.
Okay.
Familia ya mtoto mmoja and we're also expecting another one very soon.
Ah, congratulations.
Thank you.
I can already see you have a very nice family. Yeah, but hapa kwenye simu yangu niko na ujumbe ambao ningependa kuwasomea. Then inasoma: Good morning Gidi na Ghost.
My name is Stephen Nyandiko ambaye ana miaka 33, anasema anatoka hapa Pipeline Nairobi. I wish mnisaidie kurudisha mahusiano na baina yangu na mke wangu Dina Moraa ambaye ana miaka 30. Tumekuwa kwa ndoa for 4 years na tuko na mtoto mmoja na tumekaribia kupata mwingine. Shida imekuwa ni mimi ambaye nimekuwa nikienda nje ya ndoa. Ningependa kumwomba msamaha. Tuko pamoja lakini kwa nyumba akukaliki. Kila mtu amenyamaziana na mimi ndiyo nimekuwa nimemkosea, na akanipatia namba mke wake Moraa.
Ujumbe umetoka wapi?
Umetoka kwa namba yangu, mimi ndio nilikuwa nimetuma sababu nilikuwa na makosa niweze kupata usaidizi na nilipata usaidizi kutoka kwenyu.
Ah, shukran, shukran. Je, kuna watu huko nje wanasema Patanisho si ya kweli. Je, ni vipindi Radio Jambo wanafanya? Kuna thibitisho yoyote
Patanisho si kitu ya ukora, ni kitu ya ukweli.
Bwana Steven ni nani? Bi Moraa ni nani? Kwa maelezo mafupi unaweza tutambulisha wewe ni nani, labda umetoka wapi, unafanya nini?
Naam. Jinsi nilivyosema kwa majina, mimi ni Steven Nyandiko Saka, nyumbani kwetu ni Kisii Nyamira. Na nafanya kazi huku Nairobi na kampuni inaitwa Shebox. Na kwa ufupi, I think I am 33 years old. That is what I can say. And in marriage we've been there for 4 years. Na huyu hapa kando yangu ndio bibi yangu. Naam.
Kwa majina nishasema naitwa Dina Moraa. Huyu hapa ni mzee wangu. Story na Radio Jambo nimeisikia kwa muda. Najuanga Patanisho inakuanga ya ukweli juu nishapatanishwa.
Kwanza kabisa kutokana na hiyo makosa ambayo nilikuwa nayo, niliwahi ongea na bibi yangu kwa muda, but nikaona kwamba haiwezi, like, she cannot trust me kwa yale maneno ambayo nilikuwa nimemwambia. Kisha na maana nikajaribu kutafuta mtu mwenye ako na umri mbele yangu, nikapata sipati usaidizi. Ndio nikaamua kwamba nipeleke Radio Jambo kina Gidi na Ghost ili niweze kupata usaidizi, sababu sasa mahali ilikuwa imefika, mambo ilikuwa inaanza kusambaratika, na mimi nilikuwa nataka kurejesha mahusiano yetu kwa nyumba.
Okay, na wakati ule ambao ulikuwa unaandika ule ujumbe, ulikuwa wapi haswa na kipi kilikuwa kinapitia akilini mwako?
Wakati nilikuwa natuma ujumbe, nilikuwa kwa gari nikielekea kazini, sababu sasa nikiwa nimetoka kwa nyumba sikuwa na amani kabisa, na ambapo nikienda kazi bado sikuwa na ile furaha ambayo mtu anaweza sema umetoka kwa nyumba yako umeambiwa hata good day, sikuwa nimeambiwa chochote. So nikaona aje nitume ujumbe nikienda kazini ili niweze kupatanishwa. Nikiwa njiani nikatuma ujumbe kabla hata nifike kazi, ndio nikapata simu kuambiwa kwamba ujumbe wako ishafika. Naam.
Okay, Bi Moraa, nawe wakati ambao Gidi alikupigia simu ukaambiwa uko kwa Radio Jambo na unazungumza na Patanisho, Yapi ilikuwa inapitia, reaction yako ya kwanza ilikuwa ipi?
Mi nilipigiwa simu kama nimelala, ati akaniambia ni Gidi na Ghost, unasikizanga Patanisho? Nikamwambia eh. Sasa mi nikaona ni mchezo, nikaona ni mtu ananienjoy tu, nikamwambia huwezi kuwa Gidi. Akaniambia Moraa ni Gidi. Nikaamka nikaakisha redio, nikasikia nikiongea naongea, nikacheka tu, yani nilistuka. I was not expecting inaweza enda hivyo mbali. But pia nikafurahia at least hata mimi leo nimeongea na Gidi.
Yeah, ni kweli na tatu umeweza kusikia pale kwa ile patanisho ulikuwa una doubt unasema, je, ni Gidi kweli, ni Gidi kweli?
Eh, nilidoubt because sauti ya Gidi kwa redio na hiyo yenye ilinipigia ilikuwa tofauti. But vile alicheka, juu nimemsikiza kwa muda, nikaona ah, ni Gidi, ni kama ni Gidi. Sasa vile niliakisha redio nikasikia naongea naongea naongea, ah, nikasema ni ukweli. Sasa tukaanza kuongea.
Je, ulimsamehe kwa kweli? Na ni kipi kilifanya ukamsamehe? Kwa sababu naona mko pamoja na tungeenda kuinspire wengine huko nje. Nini haswa kiliweza kufanikisha wewe kumsamehe mumeo?
Kitu ya kwanza aliniomba msamaha ile yani ya ukweli. Unajua kuna mtu unaangalia unaona yenyewe huyu mtu hata kama ameomba msamaha ni ile ya juujuu. But yeye nikiangalia nilipima tu nikaona ameomba msamaha ya ukweli. Kitu ingine nikaona ameangalia akaona kama yeye mwenyewe nimekataa kumsamea of which sikuwa nataka kumsamea. Ametake another step kuenda mpaka kwa redio. Kuamua tu kuambia Wakenya wote kama amenikosea na maybe kama hatarudia. Nikafikiria nikaona wacha tu nimsamee.
Kwanza kabisa ningesema kwamba iwapo mtu umepatikana makosa, ni kweli ukikiri makosa yako ndio uweze kusamehewa. Pili, kwa bibi yangu, sababu najua si jambo ya rahisi kwamba mtu akusamehe kwa makosa ambayo umetenda, kisha mrudiane na mkae kwa nyumba moja na amani. Lakini ningeshukuru sana sababu aliweza kunisamehe, akafungua roho yake na mimi pia nikafungua, tukakaa chini, tukatatua hata baada ya that is after patanisho bado tulikaa chini tukaongea kama familia, tukaweza kusolve. Kwa hivyo mi kitu naweza ambia wanajambo ni kwamba patanisho is real kwa mtu ambaye umekubali makosa yako na umeona makosa. After that night nilikuja kwa nyumba, unajua sasa bado roho haikuwa imetulia vizuri kabisa, lakini kila mtu alikuwa at least ile salamu na kupikiwa chakula ukalala, alafu kesho yake ndio sasa tukaanza kutake time ya kuongea. Ilimaliza muda kama ya wiki moja kabla ya kurudisha ile mahusiano kabisa kwamba huo ni mume na bibi kwa nyumba.
Maisha baada ya nyinyi kupatanishwa wawili, sasa I think it's like 2 months sasa zimepita, maisha imekuwa vipi?
Maisha imekuwa shwari kabisa sababu sina complain. Naona nikiamka nikitoka mambo iko sawa. Like ile kuongeleshana kama bibi na mume iko sawa.
Imekuwa poa. Hata kuna improvement kubwa sana nikiangalia tu. Juu hapo mwanzo kuna vitu mingi hazingefanyika. Unajua mtu akiingilia huku na huku anachanganyikiwa, kuna mtu anaumia. But saa hizi I think siwezi complain, niko sawa kabisa. Nashukuru Radio Jambo pia walitusaidia.
Okay. Uhusiano yenu sasa, mko kwa ndoa yenu, mmejuana kwa kipindi cha miaka mingapi hivi?
Miaka 4.
Miaka 4. Bi Moraa, tukianza na wewe, je, mnaweza kumbuka wakati ambao mlipatana, mlikutana, mahusiano yenu yalianza vipi? Je, ilikuwa ile love at first sight ama ni ile mnasubiri mnajuana urafiki, ilikuwa vipi?
Ilianza tu kiurafiki, tukakaa kituania, kama tunaendelea tu na kupimana ile ya kawaida tu, lazima upime huyu atakuwa mzuri ama ni wakora. Sasa after hapo tukaanza kuishi.
Okay.
Yeah.
Bwana Steven, ni nani kati yenu wawili alisema ali approach mwingine ama akasema mimi nakupenda?
Ilikuwa ni mimi.
Na wewe ndio ulijituma?
Naam, mimi ndio nilikuwa nimejituma sababu nilikuwa nimehangaika kidogo. So kupatana na nikaona ni kama nyota yangu ishafunguka. Kisha nikamwambia nimekupenda, ningependa tuishi pamoja. First ningesema kwamba ile kumuona nilimuona mara ya kwanza, nilihisi kama ni mtu wa mwenye like ananifaa kwa maisha yangu sababu nilikuwa nishapitia maybe na mtu mwingine hapo kando, lakini hazikuwa zinaenda. It could not make it because ilikuwa napata mtu anakwambia amesoma na wewe pia umesoma, so ile masomo yangu na yake hazikuwa zinaendana. So kisha kupata huyu tukaongeleshana vizuri, tukaelewana, nikapata nikimwambia tuende kwa hii njia, ananiambia tuende kwa hii, nikimwambia nampeleka na speed, ananipeleka ananiambia tulia pole pole, so like mpaka tukafikiana mawazo yetu ikafika pamoja, tukaamua sasa wacha tukae pamoja.
Tukiwa pale unaweza zungumzia labda safari imekuwaje kwa hiyo miaka 4, labda mlipoanza mpaka mlipofikia, safari imekuwa vipi?
Safari si rahisi hivyo sababu hapo hapa in between kuna kuanga like lazima mnapigwa mawe, mnarushwa huku maybe kifamilia ama na marafiki. Na kabla pia niseme hawa watu wa kando pia wanaleta maneno mingi, lakini kwa kuwa amesimama na mimi na Mungu alikuwa kati yetu, tuliweza kusimama na baada ya kila kitu naona tukisonga mbele.
Maneno mafupi ndoa yenu unaweza i describe vipi?
Mi naweza describe ikiwa poa compared to ndoa zingine hapa nje because kuna ndoa unapata watu wanapigana hapa nje.
Mhm. Mm.
Mi hata hiyo story iliishianga tu hapa, iliishia hapa tu kwangu.
Okay.
Hata kuna watu walikuwa wananipigia simu wakiniuliza, ah, nimesikia, nikamwambia hao si sisi, watu hufanana.
Mm.
But mi naona kama our marriage is the best juu yani hata hapa nje naonanga tu vile watu wanaongea. Hata ukikumbuka vizuri nilisema hata hapa nje watu wakiambiwa hii na hii watasema ni uongo. Tuko poa. Ni ile tu nasema maybe shetani sometimes anaingilianga, lakini tuko poa sisi.
My advice could be, tuseme watu wamekosana. Mtu usikuwe wa haraka, maybe kuchukua hatua ya kupigana ama kufukuza mtu, ila tu kama kuna shida, unaweza toka nje utembee kidogo, uweze kutuliza ile hasira yako, kisha urejee kwa nyumba muweze kukaa chini, muweze kusolve. Na mkisha solve, uwe tu mkweli, useme tu ukweli, mimi nilikuwa nimekukosea hivi ama nimekukosea hivi, naomba msamaha, na ukiomba msamaha, uombe kutoka kwa roho yako. The biggest lesson that I could have learned, obvious, number one is that maybe when you're lying outside, kuna venye huwezi songa mbele, sababu sasa utakuwa maybe matumizi itakuwa juu hapa nje, hata familia yako haita grow. But after the advice yenye nilikuwa nimepewa na nikasikiza kutoka kwa Radio Jambo na yenye pia bibi yangu alikuja kuniambia ni kwamba ukishaamua like umekaa kwa ndoa, uamue tu once. Ukishakaa kwa ndoa, penda familia yako, do everything as they want. So mi kitu naweza ambia wa maybe wenye wako na hiyo migogoro pia hapa nje, kama kuna shida tatua, mkae chini na kisha mtu mmoja ametosha.
Mi kitu ya kwanza naweza ambia wanawake wenzangu, kitu yenye naweza simamisha ndoa, hata wewe mwenzako, wewe peke yako unaweza jaribu na usiweze. Kitu kubwa ni kuomba. Mi naombeanga ndoa yangu sana sana, hata after amenikosea, before hata mtu yeyote aniambie, I feel it, I felt it last, I felt it. So nilikuwa nashinda kumwambia there's something going on, lakini najua Mungu atanionyesha. Juu yani roho yangu inakataa. Kitu ya kwanza wasimame na maombi. Uombe tu, ambie Mungu if there is something hidden yenye sijui nifungulie tu, juu yani inakuja tu peke yake. Kitu ingine msamaha ni ya maana. As long as mtu amekukosea, kama ni mzee wako amekukosea, kuwa tu mrahisi wa kusamea. Though kuna ile ni ugumu, but ukiona mtu amekubali amekosa, msamee tu, of which hakuna mtu ako perfect. Kwanza sisi wanawake tunasemanga men are very weak. Hivyo ndio tunasema juu sasa sisi wanawake ni ngumu sana upate tumeenda nje. Though wako lakini ni rare. Lakini wanaume rahisi sana. So tunasimamanga na maombi na kuongelesha mtu.
Okay. Kama nakumbuka vizuri Bi Moraa, wakati ambao ulipigiwa simu ulisema labda mapenzi ilikuwa imeshuka kwa wakati huo ilikuwa imeshuka. Kwanza tuanze labda mapenzi
Imerudi, ilirudi.
imerudi kabisa.
Yeah.
Ningependa kujua labda kukiingiliana kuwajua zaidi nini unapenda zaidi kwa mume wako?
Yaani tuseme physical appearance na tabia yake.
Mm. Mm. Okay.
Ah, tabia naye ako sawa.
Ah, vizuri. Umesikia sifa. Unajihisi vipi?
Roho iko sawa.
Roho iko sawa. Na wewe ni kipi unapenda zaidi kwa mke wako?
Mi napendanga bibi yangu sababu she's really hardworking and caring. Sababu nikimwangalia siwezi mfananisha na hawa wanawake wako hapa nje. Nikimwangalia nahisi kwamba sasa nimetosheka. Yeah.
Nani kati yenu anajua kupika zaidi? Mpishi hodari kati yenu wawili.
Mimi ndio number one.
Ni kweli Bi Moraa ama anatudanganya, anatuchora?
Ah, kupika naye anapikanga. Hata sometimes naweza sema, naweza kaa tu nimwambie leo nasikia tu kukula chapo na naweza pika.
So yeye ndo mpishi wa nyumba hodari.
Akwangi yule mtu mwenye atasema ati mimi ni mwanaume siwezi.
Mm.
Ah ah, anaweza.
Na Bi Moraa, nani kati yako na yeye na who is more romantic kati yenu wawili? Nani anajua kupenda zaidi? Hmm? Ni wewe ama ni wewe?
Sasa.
Nasikia kwa maoni yako kati yako na Bi Moraa nani ako romantic?
Naweza sema sisi wote, lakini sasa the higher percentage inaenda kwake. Yes.
Na nani kati yenu wakati mlianza kuchumbiana nini na nini, nani alisema ule the famous word nakupenda wa kwanza?
Ilikuwa ni mimi sababu najua kwa mwanamke inakuanga ngumu kutamka.
Mhm.
Yeah.
Lakini ulikuwa umeanza kuona dalili,
Mimi nilikuwa nishaanza kuona dalili, so ikabidi nimeanza kufinya macho kabisa.
ukajua ni rahisi hapa ndio after ushauza sera hivi.
Nilijua ni rahisi lakini ni vile alikuwa anajaribu tu kujificha.
Mhm.
Yeah.
Okay. Na la utani ambao nakuita.
Sisi tulitoka hii majina ya mapenzi tu kabisa. Kama mimi najua ananiita daddy na mimi namuita mami. Naam.
Ni kweli? Unamuita vipi Bi Moraa hapa kwa nyumba?
Mi namuita daddy.
Mm.
Hata nikiwa kwa watu, I'm very proud.
Mhm.
Mi namuitanga hivyo na yeye ni hivyo.
Ah. Mm. Nani kati yenu anachukua muda zaidi labda kujitayarisha, labda mnaenda mkutano mahali, who takes the most time?
Hiyo ni mimi.
Yeah.
Naam.
Nadhani Bitisha Bi Moraa. Ama ni wewe? Amesema yeye ndo anachukua muda zaidi kujitayarisha.
Ni yeye hiyo nao siwezi kataa.
Eh. Aha. Okay. Na nani kati yenu wawili ambaye ako likely sana kuanzisha vita na baadaye anajifanya hata hakuna kitu imehappen? Naona kama Bi Moraa uko na kitu ya kusema hapo.
Ati mwenye anaanzisha vita.
Eh, ula ile ako likely sana kuanzisha vita hapa hivi, ama not necessarily vita ngumu, ile tu labda anaweza sema nani ameweka ile kitu pale, labda huko anataka imewekwa pale, alafu baadaye kidogo ashasahau, mshaanza kupendana.
Hiyo mostly inakuanga character ya wanawake.
Mhm.
Juu sasa unajua wanawake mostly si ndio ukasirika haraka na kusahau ni haraka.
Ni kweli.
So naweza sema hiyo nayo ni mimi.
Okay. Okay. Je, patanisho inasaidia na kwanza, je, patanisho ni ya ukweli?
Ni ya ukweli.
Mhm. Na,
Ni ya ukweli na imetusaidia kama hii ndoa yetu. Vile tumesema imetusaidia sana. Na mimi ndio nimemuintroduce kwa patanisho.
mm. Ah,
Hakuwa anasikiza. Vile tulipatana mostly anapatanga mimi ndio nimeweka. Akitoka mimi ndio nimeakisha redio asubuhi nimeweka. So na yeye akaingia. Akaanza kusikiza. Nikisikiza ile kitu yenye nikisikiza mwanamke maybe anaongea ile something yenye iko na uzito kwa ndoa, na make sure amesikia. Namwambia unasikiza hiyo patanisho, nasikia mwanamke vile anasema. So nikamleta karibu na patanisho. So kutoka hapo tumekuwa tu tukisikiza. Mi najua patanisho ni real na imesaidia watu wengi nikiwa mmoja wao. Naambia tu watu waendelee kuisikiza na kuna mafunzo.
Ni kweli venye bibi yangu amesema patanisho is real. It's not about the drama. Ni kitu ina happen kwa ground. Na mara mingi sana kama mimi ni tangu nianze kuisikiza, nimepata mafunzo mingi sana kutoka hapo. Sababu kuna ndoa mingi zimevunjika hapa nje, lakini ukileta hapa kwa hewa, kuna ile mafunzo unapata kutokana na wanajambo. Na kisha kwa wale ambao maybe wanaonanga ni kama ni uongo, leo sasa hivi naweza thibitisha kweli patanisho si uongo, ni kitu iko real na inasaidia. Kwanza kabisa kama mimi ndoa yangu ilikuwa inaenda kuvunjika, ilikuwa ishasambaratika, lakini saa hizi tuko na furaha, tumerudiana na tumerejesha mahusiano yetu kupitia kwa Radio Jambo ama patanisho. Kwanza ningesema tu ndoa iko na changamoto. Si kidogo, ni changamoto mingi sana. Sababu ukiingia pale ni kama umeingia na school of no graduation. Haina graduation yoyote. Kisha kama maybe ukishaingia, amua kwamba umeingia. Tuache hii siasa ya kuingia kidogo umekanyaga moja ndani kwa ndoa, ingine iko nje. Kwa hivyo ningeambia tu wenye wanataka kuingia kwa ndoa, waingie kama wako serious na kisha waamue maamuzi yao ikuwe iko right. So again, the best advice I could give is that marry your best friend. Don't marry somebody that maybe you love just because of love. Oa rafiki yako mwenye mnacheza na yeye, mnaweza ongeleshana, mnaweza kimbishana kidogo kwa nyumba, ndio at least ndoa yenu itakuwa iko na like ni ndoa inadumu, isikuwe kitu ya kukaa tu kidogo na imeisha.
Mi ningewaambia ndoa nayo vile wanasema si rahisi na si ngumu. Ndoa inataka uvumilivu. So kuna watu hata hapa nje niko na marafiki, mtu anakuambia marriage is my last option. Najaribu kuongelesha mtu, unastukia mtu amekubali na ameingia kwa ndoa. Ni ile tu uoga tu unasema nitaanza aje, lakini mtu akiamua kutoka kwa roho yake kabisa ameamua, ndoa si ngumu. Unaweza ingia na uendelee, bora tu umeoa your best friend vile huyo amesema. Juu unaweza oa mtu tena, ni vizuri uoe mtu mwenye mnaongea mnafikishana. Juu kuna watu hapa nje, mtu akiona mwanaume ama mwanaume akiona mwanamke wanakaa kama adui. So mwanaume akiwa rafiki yake hata akichelewa kazi, uko hapa tu ukiuliza how how ama ukipiga simu. So ndoa ni kujicommit tu.
okay. So tukimalizia kabisa ni mnaona future ya marriage yenu ni ipi?
Sisi tumepanga, Mungu atukubali tu, some 2 years coming, tukimalizana na vitu tuko nazo, tutafanya harusi. Tuseme sasa hakuna mwenye ako na deni ingine, tuishi mpaka siku Mungu atatutoa kwa hii dunia kama tuko kama familia.
Okay. Bwana Steven, unaona ndoa yako ikielekea wapi in the next labda 5 years, mwelekeo ni upi?
Mi nikisema tu kwanza, unajua wakati nilioa huyu nilijua like I married my best friend, sababu mimi sina yani ile kuongeleshana, tunaongeleshana ni kama ndugu na dada. Kwa hivyo nikiangalia in the future like 2 to 3 years coming, niko sure like tutafunga ndoa.
Kwa hiyo niko na amani na unaona tumejaliwa na watoto. So niko na imani kwamba ndoa yetu will be one of the best in the world.
Na nimekumbuka kwa ujumbe ulisema mnatarajia mtoto mwingine, na pia tunaona kweli yuko njiani na tunawatakia kila la heri katika mwelekeo wa ndoa yenu. So leo sisi basically hatuko tumekuja na mambo mingi, tulikuwa tumekuja kuje kuwafuatilia hadithi yenu iko vipi. Je, after patanisho walienda labda wakapigana tena, ilikuwa vipi? And tunashukuru sana kusikia the story kutoka kwenu vile imekuwa. Na kama nilivyosema tumekuja na furaha, na nadhani kuna merchandise ambao wenzangu walikuwa wamekuja nayo hapa. Ni zawadi tu ya upendo na tunaambia watu tuendeleze na tudumishe ndoa yenye furaha na imani na Radio Jambo. So yeah, we are just spreading the love. Yeah, basically unaona watu wametuzoea sana, mnakuja kwetu wakati kimeumana, na sasa sisi tunakuja kwenu wakati wa furaha, si ndio?
Mm.
So na hapo ndo tunafikia mahojiano yetu ya leo. Tumekuwa hapa na Bwana Stephen na Bi Moraa, wameweza kuwapatia hadithi yao, wameweza kutupatia mafunzo mengi na inspiration. Nadhani kila mtu amesikia chenye wamesema, na we kama kijana mdogo, we kama mwanamke ama msichana mdogo na kijana mdogo, you can get inspiration from them. Na pia kama shabiki wa Radio Jambo ambaye labda ndoa yako inakusumbua kidogo, ameweza kuthibitisha kwamba Patanisho inafanya kazi. Kwa hiyo tunatarajia tupate jumbe kutoka kwenu, na pia mkishapatana mnaweza tujulisha, tunawatembelea kama jinsi tulivyotembelea kina Bi Moraa hapa na Bwana Stephen. Ja, tunafika kila kona huko Coast, Central, Western, Rift Valley, tutakuja huko kote. Tuambie tusikindo watu Wakenya wenzako waweze kufurahia story zenu na inspiration zenu. Nashukuru mpaka wakati mwingine.